Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia Tumbo Lisiloshiba na hadithi nyingine, na katika Tumbo Lisiloshiba tunaangalia ukengeushi ulivyozorotesha maendeleo ya kijamii, tukirejelea hadithi fupi ya Mkubwa. Kwa hivyo, maana mojawapo ya ukengeushi ni hali ya kuacha njia nyofu na kufuata njia potovu. Kwa hivyo tunaonyesha jinsi ambavyo wahusika katika Mkubwa wameacha njia ambayo ni nyofu na kufuata njia potofu, yaani jinsi ambavyo wao wamefuata njia hii ambayo ni potovu. Kwanza, viongozi wa kisiasa wamekengeuka kwa kuwaua vijana ambao ni nguvu ya taifa, na wanafanya hivi kwa kupitia dawa za kulevya kama tunavyoelezwa na yule kijana ambaye wanateremka na Mkubwa kwenda kuchukua pweza baharini. Pili, vijana wamepotoka kimaadili. Mkubwa anaona vijana wanalaliana nje hadharani, na walipotambua wameonekana, walikuwa tayari kuua watu kwa kisi au mbisimbisi. Vijana wamegeuka kuwa wezi na wanyang'anyi, sababu tunaambiwa kuwa wananyang'anya watu mali zao. Viongozi wa serikali wanafanya biashara ya unga bila kujali athari kwa vijana na taifa. Kwa mfano ni Mkubwa. Tano, viongozi wanajitajirisha kwa kuuza unga, naingiza bidhaa hii bandarini bila kukaguliwa. Unga unasababisha vijana wengi kuwa wanyonge na wasio na akili timamu. Kwa mfano, Mkubwa anamkuta kijana aliyetoa udeda mdomoni, na hawana akili timamu kwa sababu kuna mmoja ambaye alimwambia Mkubwa pia amesimamisha safari yake kuelekea kwa Baba Obama. Vijana ni wapyoro kwa sababu tunaona watumia lugha chafu ajabu. Tamaa ya utajiri inamfanya Mkubwa kuingilia biashara ya kuuza dawa za kulevya. Huu ni ukengeushi. Mkubwa anauza shamba lake la urithi na kupata milioni 10 ambazo anatumia kuwahonga wapiga kura. Hivyo amekengeuka hivi kwamba anauza urithi wake wa mali asili. Mkubwa toa rushwa kwa kiongozi wa askari waliokamata mzigo wake ili kupata mzigo wake na pia ili mkumbukwa aachiliwe. Kwa hivyo wanatoa rushwa hii kwa Ng'weng'we wa Njagu. Kuna ukosefu wa haki kwa mahabusu waliowekwa kizuizini, kwa sababu tunaelezwa kwingi kuwa wengi wao wanateswa kabla ya kuthibitishwa kuwa wahalifu. Viongozi wanatelekeza raia wengi wa ukimwi na dawa za kulevya ambazo zinawadhuru. Askari polisi hawafanyi kazi zao vizuri kwa sababu wanaruhusu vigogo kupitisha dawa za kulevya bandarini na zinaingia nchini. Na mwisho wakubwa wanafungua majumba makubwa ya kurekebishia tabia, ilhali wao hawachukui hatua kujirekebisha tabia zao kwanza. Hivyo wao wamekengeuka. Tafadhali niandikie hoja zaidi pale chini, uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.